Kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, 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 kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Paza sauti yako, mwambie Jehova wewe ni mwaminifu.
Haleluya.
Hebu sema na Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana wewe ni mwaminifu maishani mwangu.
Umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu.
Mwambie Jehova umekuwa mwaminifu kwa kila kitu. Mwambie umekuwa mwaminifu kwetu. Mwambie umekuwa mwaminifu katika kazi zangu. Mwambie umekuwa mwaminifu katika familia yangu.
Wewe ni mwaminifu, mwaminifu katika maisha yetu,
Mwambie umekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Mwambie umekuwa mwaminifu katika njia zako. Bwana Yesu umekuwa mwaminifu kwangu, umekuwa mwaminifu kwenye familia yangu, umekuwa mwaminifu Bwana katika riziki yangu ya kila siku, umekuwa mwaminifu kwetu Jehova, umekuwa mwaminifu katika huduma hii, umekuwa mwaminifu Bwana katika tunachofanya Bwana, umekuwa mwaminifu Bwana kwa kila kitu Bwana, umekuwa mwaminifu Bwana.
mwaminifu katika njia zetu, mwaminifu. Umekuwa mwaminifu katika ahadi zako, ni mwaminifu katika neno lako, ni mwaminifu Baba katika njia zako Bwana. Wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako umetupa sisi kusimama.
Wewe ni mwaminifu Jehova, ni mwaminifu kwa kila jambo.
Uaminifu wako unatupa sisi kusogea hatua.
Wewe ni mwaminifu wewe Jehova, hujawahi kubadilika.
Uaminifu wako unatusogeza hatua. Uaminifu wako unatusimamisha katika wokovu.
Wewe ni Mungu usiyebadilika, ni Mungu ambaye hubadiliki. Ukitoa ahadi yako Bwana unatimiza.
Uaminifu wako unatusimamisha katika kweli yako.
Ukitoa ahadi zako Jehova unakuwa mwaminifu.
Uaminifu wako Baba unatusogeza hatua moja mbele.
Ukiahidi Jehova unatimiza. Ukiahidi Jehova unakuwa mwaminifu.
Uaminifu wako Bwana unatupa kusimama kwa uaminifu tena mbele zako.
Jioni ya leo Bwana, kama ulivyo mwaminifu, ukatulisha chakula chako cha roho jioni ya leo. Jioni ya leo Bwana ukaseme na roho zetu kwa uaminifu.
Uaminifu wako Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu,
Bwana Yesu kaseme na moyo wangu, ukaseme na familia zetu Bwana. Wewe ni mwaminifu kwa kila kitu Bwana.
wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, umwaminifu.
Ukae mwaminifu kwenye ibada hii, ukaendelee kuwa mwaminifu katika huduma hii Bwana, ukaendelee kuwa mwaminifu Bwana kwa kila hatua tunayoifanya, ukae mwaminifu kwa kila jambo tunalolifanya, katika hatua tunayoipiga Jehova, ukae mwaminifu katika neno lako Bwana.
Oh, karabashendere robo shakarababa, umwaminifu.
Wewe umekuwa mwaminifu, umetulisha chakula kinachostahili Jehova.
Robo shakarabashanda ribo sakaraba.
Hakika wewe ni mwaminifu mtakatifu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Asante kwa uaminifu wako katika maisha yetu.
Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu kwetu.
Asante kwa uaminifu wako katika njia.
Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Jehova. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Asante kwa uaminifu wako kwa watoto wako.
Hujawahi kutuacha Jehova, hujawahi kututupa, hujawahi kutupungukia, hujawahi kutuacha yatima Bwana.
Asante kwa uaminifu wako, maana siku zote
Umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu Jehova kila jambo.
wewe ni mwaminifu katika maisha.
Tunaibariki jina lako takatifu lenye nguvu. Tunaibariki jina lako lenye uwezo Jehova, katika jina la Yesu.
Uinuliwe Mungu unaishi milele yote.
Bwana Yesu, asante.
Uinuliwe Bwana, utukuzwe wewe peke yako, maana unastahili Bwana,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu
Umwaminifu Bwana,
kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Haleluya.
Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Robo
Asante Roho Mtakatifu kuihudumia ibada hii. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
korabashakaraba
Asante Mungu kwa sababu ni mwaminifu.
robos.
Tunalibariki jina lako takatifu.
Asante kwa ajili ya ibada.
Tunapokwenda kusikia neno lako Jehova, tunaweka mioyo yetu tayari Bwana.
Robo shakaraba ribo saka.
Tunafungua mioyo yetu Bwana kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako Bwana.
Asante Bwana.
Sema nasi kwa upya Bwana. Ulivyosema nasi jana, basi ukaseme nasi kwa hatua nyingine zaidi Bwana. Ukaseme nasi kulingana na vile tunavyostahili Bwana, kulingana na vile mioyo yetu inavyostahili. Wewe Jehova unatujua vyema, unaijua mioyo yetu vyema Bwana. Basi tunaomba ukaseme na sisi Jehova jioni ya leo, ukatuhudumie, ukatupe chakula kinachostahili mioyo yetu Bwana, ukatupe chakula cha kiroho kitakachotupa hatua moja, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kitakachotuongezea imani kusonga mbele, kitakachotuongezea nguvu kusonga mbele, kukutumikia wewe Bwana kwa uaminifu.
Nastahili Bwana. Haleluya.
Katika jina la Yesu tunasema asante. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema na, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema na, oh, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema na, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo.
Kama nilivyoimba kwamba niko tayari kusikia,
Kama nilivyoimba kwamba niko tayari kusikia,
basi useme na mimi.
basi useme na mimi.
Nimefungua masikio yangu ya rohoni na mwilini kusikia kile ulichokusudia kusema na mimi.
Fungua masikio yangu ya roho na mwilini kusikia kile ulichokusudia kusema na mimi.
Niko tayari jioni ya leo kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu.
Niko tayari jioni ya leo kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kaa mahali hapo ulipo tukasikia neno la Bwana jioni ya leo.
Hallelujah. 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 Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni Jumapili nyingine nzuri inayopendeza Bwana ametupa tukae tena nyumbani mwake. Neema ya Mungu iko juu yetu kwa ajili ya kupokea kutoka kwake. Mungu akubariki uliyepewa neema ya kufika mahali hapa jioni, maana Bwana ana neno pamoja nawe jioni hii. Nilienda kufundisha mahali kuna graduation, watumishi walikuwa wamehitimu. Basi ikawa ni neema, Mungu akanipa kibali kwenda kusema kitu. Namshukuru Mungu pia ameweza kuniwaisha kwa wakati na tukaweza kuanza ibada kwa wakati. Tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi, tukiendelea katika kipengele chetu cha moyo, ambapo sasa hivi tunaangalia dawa, tunaangalia nini ambacho, yani uponyaji wa moyo, kitu gani ambacho tukiacha ama tukifahamu ama tukifanya basi kinaweza kikatusaidia na moyo wetu ukaondoka katika ule udanganyifu ambao Bwana alisema, na ukapona kutoka kwenye ule ugonjwa wa mauti. Na moyo kama tulivyoona tangu mwanzo, moyo unapopokea uponyaji, mwili mzima unapokea uponyaji, sababu tuliona moyo ukiugua una affect, unaleta uharibifu katika roho na katika mwili. Kwa hiyo moyo nao ukipokea uponyaji unaleta uzima katika roho na katika mwili, maana unakuwa umeondokana na ule udanganyifu. Kwa hiyo mtu huyu anaingiliwa na uzima ndani yake.
Nianze kwa kusema hivi, tulikuwa tunaangalia kutambua, ikiwa ni kama kipengele cha kwanza, tukitafuta uponyaji wa moyo. Tukasema kuna vitu tunatakiwa tuvitambue, na tuliangalia juzi Ijumaa. Niseme hivi, katika kuangalia ama kutafuta nini kifanyike ili kunusuru moyo usije ukaniangamiza mimi, kwa sababu moyo ndio unaweza ukaniangamiza, moyo ukanisimamisha. Ni vizuri nikatambua kwamba huu moyo huu, kwa sababu ulizungumzwa na ukatajwa kwamba ni mdanganyifu, na mimi Hellen nikawa nadanganya, ni mdanganyifu, kwa sababu moyo wangu umekuwa mdanganyifu, ndio maana mimi nadanganya. Sasa naingia ndani ya ufahamu wetu leo sisi kama kanisa, kwa maana ya kwamba hata wewe hata mimi, unajua kudanganya tumechukua kama kitu cha kawaida, kama vile hakiko hata kwenye hesabu ya kuhesabiwa makosa. Lakini ili mtu aweze kudanganya, mimi siwezi kumdanganya tegemeo kama sijajidanganya nafsi yangu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uongo unaanzia kwangu. Kwa hiyo katika hali yoyote ulionayo, umeokoka, wachana na watu ambao hawajaokoka. Huo umeokoka alafu ukajikuta kwamba unatembea katika hiyo, hata ukitafuta, maanake unaweza ukaomba kwamba hii kitu iondoke, hii kitu iondoke, lakini tiba yake inaanzia kwenye moyo. Haleluya. Tiba yake inaanzia kwenye moyo, kwa maana kwamba ule moyo unatakiwa uondoke katika ule uharibifu ama katika ule udanganyifu, kwa sababu kabla sijajidanganya mimi siwezi kumdanganya mtu. Kwa sababu kama moyo wangu umebeba nia njema, nia safi, itakuwa ngumu kwangu kutamka uongo kwa mtu. Sasa kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tunachukua kitu kama ni cha kawaida kabisa kunidanganya mimi, unanidanganya mimi ama mimi nakudanganya wewe. Chochote ambacho tunaishi nacho ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, sitarudi nyuma kwa sababu tulijifunza haya. Chochote ambacho nimekaa nacho katika udanganyifu mbele za Mungu, kwa sababu huwezi kuniambia mimi kweli mimi alafu ukamdanganya Mungu wako, kwa sababu moyo ni huo huo mmoja unayenitaka mimi Hellen, moyo huo utumike vyema kwa Mungu na moyo huo utumike vyema katika maisha yangu hapa duniani na wanadamu. Sawa kanisa? Sasa unaweza ukaona ni wapi tunajidanganya wenyewe. Ndio maana nasema kabisa kwamba kabla mtu hajamdanganya mtu, kabla mtu hajamdanganya Mungu, anajidanganya yeye mwenyewe kwanza. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba mimi Hellen, ili nifike sasa, nikisema kumdanganya Mungu ni katika kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu, katika kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, katika kusema kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani chochote kile ambacho mimi najua ama wewe unakijua kwamba hiki ni chukizo mbele za Mungu, alafu mimi nikafanya, nimemdanganya Mungu. Unamdanganya Mungu kwa jinsi gani? Mimi si nimemwambia ni mtoto wake, si nimempokea Yesu Kristo, kwa nini nafanya haya ambaye najua hayatakiwi kufanya? Kwa maana hiyo ni kwamba kuishi kwangu ni disguise. Yaani kuishi kwangu ni usanii, ndio lugha nyepesi inaweza kaeleweka. Ni usanii. Usanii wa maana gani? Wa kuigiza. Kwamba maisha yangu ya wokovu ni uigizaji. Haleluya. Sio kama mtanielewa. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya kawaida sana ambavyo tunaishi navyo kila siku, tunavifanya kila siku, lakini hatujui kama vimebeba madhara makubwa sana katika maisha yetu ya kiroho. Na hivyo vinatusukuma kwenda mahali ambapo ni pabaya. Kwa sababu wewe hata ukadanganya mara ngapi, unajua Mungu hata hesabu zile sijui ni mara 100 ulidanganya, anahesabu moyo wako wewe, anauangalia, aha, ndio maana akafanya hivi, kwa sababu moyo wake ni mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli wakati amepewa kuwa mfalme, wakati alipopoteza wanyama wa baba yake, ikiwa ni sehemu ya kufika kwa Samueli ili aweze kupewa ufalme, wakati ambapo taifa la Israeli walitaka kupewa mfalme, walimdai Mungu kwa sababu Mungu alikuwa analiongoza lile taifa ni la kwake. Wakasema sisi tunataka tupate mfalme wetu kama mataifa mengine yalivyo, mbona wao wanaongozwa na mfalme? Mungu akasema sawa, akawapa Sauli. Wakati Sauli anawekwa mafuta pale kwenye ile karamu ambayo walikuwa wanakula, Samuel akamwambia nenda, utanisubiri siku 7, nitakuja, alafu nitakuja kutoa sadaka. Nikishafika kutoa sadaka kuteketezwa, nafikiri kuna maagizo ndio alikuwa apewe. Sauli akaondoka akaenda. Alipofika kule akaanza kutangaza vita. Akatangaza vita, akakusanya watu wake nini, wakajipanga kupigana, wakaanza vita. Sasa kwa sababu hakuwa ameanza na Mungu, hakushinda ile vita. Ameshaambiwa yeye ni mfalme, Alipakwa mafuta pale kwenye karamu, akaambiwa subiri, subiri siku 7, akaendelea na shughuli zake kuingia kwenye utendaji wake kabla hajaingizwa na Bwana. Bwana akamwacha. Kwa nini alimwacha? Kwa sababu walipopigwa Israeli wakasema, jamani, mbona sasa tunapigwa na tukaulize kwa Bwana? Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu Israeli walijua hilo ni taifa la Mungu na walijua hawawezi kushindwa. Yaani walijua wao ni washindi. Sasa wanapoona tunashindwa, huwa wanataka kujua kwa Bwana, wanaenda. Kama walivyopigana mara ile nyingine na Wafilisti, wakapigwa, wakafa watu, wakasema kwa nini tumepigwa? Kwa sababu labda sanduku la agano, twende tukatafute sanduku la agano. Wakaenda wakalichukua, wakaja wakapigwa tena. Lakini shida ilikuwa sio sanduku la agano, shida ilikuwa ni nyingine. Kwa sababu Mungu alikaa nao na akawa amenyamaza. Nilisema hapa siku moja hii. Sasa hili la Sauli alipofika mahali akapigwa, wakauawa watu mpaka wakakimbia Israeli, wakaenda wakajificha kwenye mapango. Sauli akasema, labda kwa sababu Samueli amechelewa, wacha niende nikatoe ile sadaka. Mpaka leo siku ya 7 hajatokea. Akaenda akatoa ile sadaka. Anamaliza tu kutoa sadaka na Samueli huyo anaingia. Akamwambia, we sasa umefanya nini? Sasa Sauli alipomaliza hili, ameshamkosea Mungu. Mungu ameshaachana naye pale. Anaenda sijui nizungumze hili neno, nataka nilizungumze kwa lugha ambayo sijui nitafanyaje liweze kueleweka vizuri. Kwa sababu lina swali ndani yake lisipoeleweka, kwamba kwa nini Mungu aliendelea kumtumia Sauli. Sauli alipotoka pale, Mungu bado akamtumia, akamwambia Samueli, mwambie Sauli aende akaue wale wa Amaleki, maana nina kisasi nao, na asibakize kitu, kila kitu amalize. Sauli akaenda. Alipofika pale akapiga, achukua watu wake, akaenda wakafanya vita, wakafanya vita. Akaangalia akakuta kuna vitu vizuri. Vile vitu vizuri, wanyama wazuri, wamenona. Akasema hawa ni waue? Hawa watafaa kwa ajili ya sadaka. Kaanza kuchukua, weka hapo pembeni, chukua weka pembeni. Akamwangalia na mfalme Agagi, akasema we, si tumeshaua watu, kwani hata huyu tuna shida gani tukimwacha? Akambeba, akamchukua. Mungu akamkataa. Sasa wakati Bwana ananifundisha, yani hilo nilifundishwa wakati wangu mimi wa matatizo yangu na Mungu, nilipokuwa mimi nimekosea mahali, ndio Bwana akaniambia, akaanza kunifundisha wapi nilikosana naye. Hai, na nimeokoka, ananitumia na kila kitu. Ndio maana nikasema hili neno lina swali ndani yake kwamba kwa nini Mungu aliendelea kumtumia Sauli. Lakini nikaja nikakuta kwamba Mungu bado anaweza akaendelea, na ukauona wema wake, ukayaona matendo yake makuu, lakini hauko naye, ashakuacha, hauko naye. Nimeliona kwangu na alinifundisha kwa Sauli. Sauli akaachwa, lakini akaendelea kutawala kuwa mfalme kwa sababu hakumsikia Mungu, hakumtii Mungu, hakukubali kwenda na ratiba ya Mungu. Sasa Sauli alikuwa ashaachana na Mungu tangu kule alikoenda kutoa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo hichi ambacho alikifanya cha kutokumuua Agagi na kuweka yale vinono akisema kwamba ni sadaka, ilikuwa ni matokeo yani vitu vinaanza kujitokeza sasa kwenye utendaji wake, kuonyesha ni jinsi gani ambavyo hayuko na Mungu. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba alivyokuwa anafanya vile ni kwamba hata hasingeweza kufanya vema mbele za Mungu, kwa sababu tayari kumeshatokea na mgawanyiko kati yake na Mungu. Sasa moyo wa mwanadamu, mimi ambaye nimeokoka, niseme habari zangu mimi ambaye nimeokoka, moyo huu unapokaa katika hali ya kutokumsikiliza Mungu na kufanya yale ambaye yasiyo mapenzi yake, kama tumeiona kwa Sauli, yote hayo yanaleta udhihirisho ya kwamba kuna mahali nishaachana na Mungu. Tuache huu wokovu ambao tunatembea nao usiokuwa na akili. Mtu unafikiri kwamba unaweza ukaishi unavyotaka alafu unasema umeokoka. Huo ni wokovu usiokuwa na akili, na usema sio wokovu wa Yesu. Kwa sababu wokovu wa Yesu umesimama katika principles za Mungu. Uko kwenye msimamo wa Mungu na katika njia yake isiyobadilika, kama ambavyo nimekuwa nikiwafundisha kwamba msingi aliouweka yeye hajautoa. Hata mimi nikafanya ninavyotaka mimi, hata mimi nikawaambia kwamba mnaweza mkalegeza hivi, bado msingi wake Mungu wa wokovu unabaki pale pale. Ni shauri yetu sisi, tutakavyoenda vibaya tutakutana na hukumu yetu kule mbele. Sasa moyo huu wa mwanadamu huu tunaotafutia dawa ama tunaotafutia uponyaji wake, Uelewe kabisa, yani sasa hivi tunajifunza kuhusu kutambua. Utambue kabisa kwamba chochote utakachofanya, hata kama ni mimi utasema tu kwamba unanidanganya mimi kwa sababu labda sitajua, ni kwa hasara yako. Nikisema nakudanganya wewe kwa sababu labda hautajua, ni kwa hasara yangu. Kwa nini kwa hasara yangu? Kwa sababu tayari mimi moyo wangu umeidanganya nafsi yangu mimi kwanza. Sasa kama mimi nafsi yangu inaishi kwenye udanganyifu, hakuna hasara kwa yule unayemdanganya. Hakuna hasara kwake yeye, hakupata hasara. Hasara nitaipata mimi ambaye nafsi yangu imekaa kwenye uongo. Na ndio maana sasa nakuwa na uwezo na ujasiri wa kumdanganya Mungu na kumdanganya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema,